Asante sana Mr. Speaker.
Oya, mtu asiingie leo kwa bunge. Watu wasimame na hapa.
Mr. Speaker, protect me. Hao wanataka kuniua.
Oya, ukifunga ukisonga mbele tunafunga bunge.
Wanaongea bwana, ile jingango.
Haya, asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, leo niko na Omosh, nikiongea nyamaza bwana please.
Weka ujinga huko bwana.
Nikiongea nyamaza.
Kwa control nikina mkate.
Ah, usi control mimi naweza control peke yangu.
Omosi chungo ni ji mondo wego.
Ng'anye loso pesa bwana.
Omosh ndio napea. Haya. Mimi leo niko na mambo tofauti. Nataka niambie watu wangu wote Kenya mzima kutoka Nyanza mpaka Coast. Nataka niambie watu hapa. Leo nilikaa mahali nikafikiria kumbe sisi kama watu ambao tunasupport serikali kuna kitu ambacho inaitwa two term na broad base. Wale wana support two term, kuna wale wana support broad base kama mimi. Hatuko two term, tuko broad base.
Umeanza kuondoka.
Hiyo ndio leo nataka nitangaze Jacaranda. Hatuko kwa two term, tuko kwa broad base na tuko na 10 points agenda ambayo ilitolewa na Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Lazima atekeleze hizo vitu ndio support William Ruto 2027.
Pia tukule.
My friend, wale wafuasi wanakuja kusupport serikali hapa kama mimi, lazima tusimame na ukweli. Kama tuna agenda ya kutuambia watu, tupige siasa ya broad base na siasa ya vile Ruto 2027. Kama hawezi fanyia wananchi kazi, atakuja kwenda nyumbani.
Nini pole pole.
Kwa nini nimesema hivi? Sisi kuna viongozi ambao walipewa kazi na serikali kutoka Luo Nyanza. Tuko na Opiyo Wandayi, tuko na Mbadi, tuko na Atandi ndiye anasimamia bajeti ya serikali. Mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda, hao viongozi lazima wafanye kazi. Walipewa kazi wala hawafanyi wananchi kazi. Ukiangalia Siaya, Siaya ndio bado hakuna stima na tuko na CS ya stima. Alafu unataka mimi nikuje niseme ati niko na two term? No.
Hata Oparanya huko Butere kuna stima.
Lazima tusimame na ukweli sasa ya ukweli.
Hata Oparanya Butere kuna stima.
Tuache upuzi ya siasa ya timu tuko two term. Kama tuko two term, lazima watu wetu pia wafanyiwe kazi.
Yeah.
Hawa wananchi wanalia. Saa hii.
Swali.
Saa hii.
Swali.
Swali gani unataka kuniambia? Swali gani? Ya broad base.
Asante sana. Wewe unatoka Kisumu.
Mimi ni wa Kisumu.
Ni sawa, unatoka Kisumu.
Hey.
Na umetembea Siaya lini?
Mimi natoka Siaya.
Bibi anatoka Siaya.
Nataka uniambie ni area gani?
Ward gani? Ward gani?
Area gani?
Area mzima hii.
Na ni ward gani?
Unafikiri sisi pia tunapumua msituni kama
Yenye haina stima.
Sawa. Sawa. Tulia.
Oda, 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 nyamazeni, nyamazeni ajibu.
Mimi nataka niwaambie hapa. Mimi nataka niwaambie hapa.
Kwa sababu anafikiri sisi pia tunapumua msituni kama hao.
Ngoja. Mimi nataka niwaambie hapa. Hii siasa ya kupiga kifua imeisha. Hii siasa ya upuzi na ujinga imeisha Kenya hii. Lazima mimi kama engineer, mimi kama engineer,
Hauko one time.
mimi kama engineer, tulia. Mimi kama engineer, mimi ndio nilikuwa mtu wa two term kwa hii hapa Jacaranda. Nilikuwa peke yangu.
Kweli.
Hawa watu kina Mos, hii kina si nani, hawa wamekuja kunifuata kwa two term. So, my friend, hamwezi kuambia kitu hapa kuja kujaribu. Unaambia nini? Two term unaambia nini? Mimi ndio founder wa two term hapa Jacaranda.
Bwana wewe umekuja hapa juzi ulikuwa founder.
Paka Omosh. Huyo Omosh alikuwa anakuja kuniambia.
Ngano ya ng'oka Jacaranda.
Huyo Omosh alikuwa anakuja kuniambia ati nimetumwa na serikali kuja kutoka.
Oya, oya.
So, huwezi kuja kunithreaten mambo ya serikali.
Bwana huyu amekuja hapa juzi anajua nini hapa Jacaranda?
So mimi nataka niwaambie.
Founder ya nini?
Mimi nataka niwaambie. Sisi kitu ambacho
Ken, ngano biro kadu mradi.
tunataka sisi kitu ambacho tunataka, ngoja.
Kara tungoti.
Ngoja.
Kendo tiko tilawe.
Ngoja.
Odhi. Tieko lawi idhi.
Kitu ambayo nataka kuambia nyinyi hapa.
Bwana jamiriambo ilawe.
Tulia. Kitu ambayo nataka niwaambie hapa.
Maliza mbio uende.
Tulia niongee my friend.
Ichwadi kik Order, order, we, order, order.
Na
Juogi wacho ni chwadi.
kitu ambayo nataka niwaambie hapa.
Juogi wacho ni chwadi.
Order. Nataka niongee. Kitu ambayo nataka niseme.
Oya, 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 oya.
Oya nani, oya. Tuwache member malize, mwingine aongee.
Lakini mugeni anaweza kuthreaten kwa bunge.
Haya, nyamazeni. Omosh, Omosh. Wacha aongee tu respond.
Wendo threaten wa
Una respond.
Wacha aongee alafu tu count.
threaten nani?
Wacha aongee. Omosh, lengo huu alafu account.
Ng'ani siasa na poko opong' kod okombe.
Tukiongea hatutapata nafasi. Wacha aongee.
Manga.
Haya, ongea. Ongea, ongea. Oya, nyamazeni bana.
Mimi kitu ambacho nataka niseme hapa, kitu ambacho nataka niseme, kama tuko two term, kuna wale viongozi ambao walipewa kazi na serikali lazima atekeleze vitu ambavyo wanataka hapa Kenya.
Oya. Yes, engineer.
Watu wananchi wako na shida. Hatutaki tusupport serikali kama mimi nikitembea kwa barabara naonekana kama mjinga. My friend, tukuwe na akili.
Hey, kabisa.
Tukuwe na akili, my friend.
Nyamazeni one.
Tukuwe na akili. Mimi nataka nikisupport serikali 2027, nikitembea na nikitafuta kura kwa William Samoei Ruto, nitakuwa na amani maisha yangu. Sasa nikitembea ati wewe ndio unataka watoto kupata wakufe kwa hospitali na ati mimi support two term.
Oya, oya, oya.
No. Hiyo ni upuzi hali ya juu bwana. Yes. Kama una agenda ya kusupport serikali, wachana nayo. Kama kuna agenda, tusupport serikali.
Next.
So ya mwisho. Ya mwisho.
Next.
Ya mwisho. Nataka niongee ya mwisho. Leo kuna kitu ambayo imefanyika kotini. Ati kitengo ambayo si polisi, kitengo ambayo hajajiriwa na polisi, ati wanajiita ati commissioners wa polisi, au si police officers, lakini wanapiga kifua ati hao ndio wanataka kufanya nini? Ati kuajiri polisi. Polisi inaajiriwa na polisi wenzao. Wewe huna authority ya kuja kuajiri polisi. Hata koti pia mnajaribu kusema hapa ati wamekata ati this year hakuna kuajiri polisi. Lakini Kenya hii tuko na shida ya polisi, hakuna polisi Kenya hii. Tuko na insecurity because juu ya hizo vitu. So mimi nataka niambie koti pia msimame kidete na wananchi. Sisi kama wananchi tunataka polisi ajiriwe Kenya hii this year. Hatutakubali. Tunataka serikali ajiri polisi this year. Tuache hiyo puzi yenu. Mtu ambaye si polisi hawezi ajiri polisi. Polisi anajiri polisi mwenzake. Tuachie IG afanye kazi yake kama IG. Tuache kuingilia kazi ya IG, ndio Kenya itasonga mbele. Thank you very much. Nani yako wapi?
Kuomojino.
Haya.
Wewe.